Tukakubaliana twende tukauze cyanide kwa bei ambayo inaeleweka. Ninarudia kuambia wafanyabiashara wa cyanide kwamba mchimbaji mdogo akifa au akapotea, nyie hamtakuwepo. Kama mchimbaji hayupo, nyie hampo. Cyanide kama ina matumizi mengine, mna matumizi mengine hapa nchini mnavyoagiza, mkemia mkuu, ni madini tu. Nilitegemea mtu wa kwanza wa kuwa na wivu na kuwalea wachimbaji mu wenyewe waagizaji na wasambazaji wa cyanide. Lakini mkiwageuza hawa watu kuwa mitaji yenu, wakafa au wakaondoka kwenye biashara, msishangilie anguko lao. Anguko hilo litatoka kwao, litakuja kwenu. Leo nimeenda kwa mtu mmoja, nimekuta godown limejaa carbon, limejaa nini nyingine ile lime, yamejaa yamo mle. Namuuliza kwa nini hayauza, akasema huwezi kuuza kwa sababu wachimbaji hawanunui cyanide na cyanide hawaioni. Maana yake ni kwamba hela zako nyingi zimelala pale kwa sababu wachimbaji hawafanyi biashara ya kuchenjua madini. Iko cyanide, take stock cyanide vibali ulivyotoa, uangalie na cyanide iliyouzwa, utagundua cyanide iliyouzwa ni ndogo kuliko iliyoingizwa nchini. Hii nyingine iko wapi? Hii nyingine iko kwenye biashara bubu. Mtu analipa 800,000 halafu risiti anapewa ya 600,000. Au nasema uongo wachimbaji? Nimeshakupa nyani wa kuning'iniza. Nataka nimuone nyani amening'inia. Na hii stani. Nataka nimuone nyani amening'inia, ili wengine wote mjue kwamba kwenye hii biashara tuko very serious. Hii biashara tumewafanyia jamani mpaka bei ya 3,000 tukawawekea na maji ni asilimia ngapi? Ndio 60. Biashara ambayo unafanya kwa asilimia 60 faida, huridhiki na faida ya asilimia 60 mpaka unataka jamani, hivi mnafikiri mbinguni mtafika nyie? 60% margin. Ziko biashara hapa watu wana trade kwa asilimia 1. Wanaofanya biashara ya dhahabu wangekuwa hapa watawaambia madila wote asilimia 1, asilimia 0.5 ndio margin wanayo trade nayo. Wewe unapata faida asilimia 60. Bado yule ambaye mia yake hela yake ni ya kuchukua ya kuhesabia kwenye suruali, unataka na yenyewe uichukue uile. Wewe ukae mjini kwenye lami, yeye akae mashimoni miaka yote daima dumu. Tunataka tuwatoe watu kwenye umaskini, tuwapandishe waje kwenye hali nafuu ya maisha. Wa kutusaidia ni nyie. Wewe ukiturudisha nyuma tutapambana na wewe, usiturudishe nyuma. Na hii sizungumzi kutishana na mtu, nawaambia uhalisia. Mkemia mkuu wa serikali, shika fimbo yako vizuri. Shika fimbo yako vizuri baba. Twende na hawa watu. Walitujaribu sisi kwenye baruti. Mnakumbuka wakati wa baruti? Wakasema baruti haipatikani, wakaipandisha bei. Tunatoa vibali sisi, tulichofanya wanajua. Leo nani anacheza na baruti? Mlishasikia matatizo ya baruti tena nyewe wachimbaji? Mmekuja kwenye cyanide. Nataka niwaambieni mkutano huu utakuwa wa mwisho. Serikali ipo, serikali inafuatilia. Tutamlinda mchimbaji wa Tanzania kwa gharama yoyote. Tutampa haki ya kujiondoa kwenye umaskini kwa nguvu yake, kwa akili yake, kwa ubunifu wake, na kwa sababu serikali itatengeneza mazingira ya watu kujiajiri, ni lazima tuwalinde waliojiajiri kwenye sekta ya madini, na tutaanza sasa. Tuanze mwaka vizuri, tuheshimiane. Lakini mkemia mkuu wa serikali, nina ushauri ufuatao. Moja, sioni sababu ya kuendelea kutoa kibali kwa mtu mjanja mjanja. Yule tu aliye mwaminifu apewe kibali. Asiyekuwa mwaminifu, asiyetaka sekta ikue, asiyetaka wachimbaji wafanikiwe, huna sababu ya kumpa kibali. Mbili, kwa kuwa wewe ndio unayetoa kibali, lazima hawa wanaopewa vibali walete return ya mauzo ya cyanide, wamemuuzia nani. Kama amepewa kibali cha kuleta tani 10, basi kabla hujampa kibali kingine akuonyeshe tani 10 ameziuza wapi. Maana kinachofanyika hapa, anapata tani zake 10, anachukua tani 2 anapeleka kwenye market, tani 8 anauza kwenye soko la mlango wa nyuma. Akileta return ya kila cyanide aliyouza kwako, Uka audit, kila mtu atakaa kwenye utaratibu. Na la tatu, nadhani iko sababu ya kuangalia upya kanuni inayosimamia utoaji wa vibali. Tuiongezee makali ili watu wetu hawa waweze kusimamiwa vizuri na faini iweko, kwa sababu kama ustaarabu hatuwezi kuufanya, wacha tujaribu na nguvu ya kisheria. Watu wengi wanafanya hivi kwa sababu wana enjoy relaxation iliyomo kwenye sheria. Lazima tuangalie namna ya kuiboresha ili tuweze kusimamiana vizuri zaidi. Na la mwisho, hawa watu wanaopewa vibali vya kufanya biashara ya cyanide, sijui wana integrity pledge, wana sign? Hawana. Tengeneza utaratibu, kuwe na integrity pledge. Kila mtu awe na kiapo cha integrity kwamba nitatenda mambo yote haya kwa mujibu wa sheria na kwa haki, ili ukikosea tukushtaki kwa mujibu wa kukiuka kiapo chako. Sijui, ninatoa hayo maoni kama mdau, na haya maoni siyatoi kama waziri wa madini, nayatoa kama Doto Biteko.